Tuuliza wiki yote Yanga bwana, mnaongea mnajiamini nini? Leo nafikiri mmeona ukifika robo fainali kama huna timu huwezi kujiamini. Sisi timu tunayo, tunao wachezaji wa kutugia matokeo, lakini nimewaambia watu kwa maandalizi tuliyoyafanya sisi kama Yanga, kesho hata yachukuliwe mawe 11 Mamelodi pia anakufa. Yaani tutoke nje tuende kwenye reli tukachukue mawe ya reli 11 tuyapange, wewe jiwe Diarra, wewe jiwe yao, wewe jiwe Lomalisa, mpaka tunamfikia jiwe Clement, tutaua mtu kesho. Yaani hakuna option nyingine kwa Yanga zaidi ya kuchinja mtu. Wanaotuombea dua baya tufanane nao, hilo jambo
Haiwezekani.
Tumekuja kusafisha uwanja, uwanja uwe safi. Watanzania wanaokuja kesho waje wakiwa wanakuta eneo liko safi, hakuna nuksi, hakuna mkosi wote ambao umebakia humu ndani. Tumeutoa wote nje, tumeufungua uwanja umekuwa safi, na leo wenyewe ni mashuhuda, hamna moshi unaofuka humu, hamna mtu anachoma mahindi humu ndani, pako safi kabisa. Kesho nakuja kupigwa boli la viwango, boli la dunia. Shetani upo?
Na mimi nipo.
Zungumza na Watanzania.
Mimi nataka niseme hivi.
Sema.
Sikilizeni ndugu waandishi wa habari. Mamelodi Sundowns akikanyaga nyasi za Benjamin Mkapa anaanzia chuma tatu.
Ndio.
Anapigwa chuma tatu, atake asitake. Ndani ya injinia kakaa kileleni pale anaangalia pira lake. Mungu wangu, yani anachezea chuma kuanzia 4. Hii ndio Yanga duniani, timu kubwa Yanga Afrika.
Nawaambia kabisa, tukiwa tunamchinja Mamelodi kesho, serikali isifanyaje?
Siingilie. Yani atapigwa chuma kuanzia 10.
Chuma tatu.
Nimeongezea.
Sawa.
Ndio, subiri kwanza nikwambie. Nataka niongee kitu kimoja. Unajua watu wanajuaje timu duniani kubwa ni zile zilizosajili. Timu kubwa duniani ni ile yenye washabiki wengi. Da Yanga Africa na washabiki wengi haina.
No.
Haya, tukija tukamwangalia Mamelodi na washabiki. Sasa da Yanga Africa na kubwa kuliko timu zote Afrika, na ndo timu itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo?
Imeisha hiyo.
Unafanyaje? Kama Yanga kesho sisi leo tulikuwa tunawaombea dua, uongo kweli? Kweli. Wameshindwa. Wameshindwa. Kwa na wao jukumu lao kesho kutuombea dua. Yaani sisi tumewaombea leo.
Uzalendo uendelee.
Na kesho bidi wao watuombee tena. Tushinde ili nchi iwe na furaha. Na nakwambia katika siku kwenye maisha yangu nimepata tabu ni leo. Wenzangu mmejisikiaje nyinyi leo?
Sana.
Yaani kuiombea dua timu ambayo sio Yanga ishinde. Hebu tusikitie kidogo. Dakika 90 za leo ule utanzalendo, ule uzalendo. Mungu ametusaidia sana. Tumevumilia, tumeshinda. Unaangalia pasi mtu anapiga. Cheza mpira gani? Maana leo unakaa tunaangalia kitu hapa nikimshirikisha Mungu. Mungu sasa anauliza wewe are you serious kweli? Yaani unachokiomba ndio kitokee kwa hapa. Nasema hapana. Lakini tukavumilia kwa sababu ni nini?
Uzalendo.
Tumewaombea dua leo na kesho tuombee. Sisi wao watajua wao sasa. Sisi wana Yanga tunajimudu. Tunajimudu. Tutajaa kesho hapa na jambo letu tutalifanya wenyewe wana Yanga. Wao wakae majumbani, kazi yao watuombee dua. Tutawapa furaha. Maana leo udaku haziliki kabisa. Kuna watu wametoka pale wanasonya muda wote. Mpaka bado uko nyumbani mate yameisha mdomoni wewe. Kama kuna anasonya tu anasonya na ina nje. Kuna shida gani shekhe? Nini? Shida kamtaja Jobi. Ina shida gani sasa simuelewi. Unaelewa? Anaona maneno asikisikiki mambo Saido kama nini wewe sikuelewi. Anapita anasonya anakwenda nje anakageuka kinyuma.
Lakini kuna nafasi nyingine kupindua meza.
Meza ipi?
Meza ipi?
Beba meza nani?
Wewe Uarabuni hakuna meza, kuna
Uarabuni hakuna meza.
Bana, Bongo MC.
Uarabuni hakuna meza.
Bongo MC.
Bongo MC.
Bongo. Njoo.
Kuna nafasi ya kupindua meza kweli?
Hamna meza kule. Uarabuni hamna meza kule.
Wewe hujui kama huu mwezi mtukufu watu wanakula
Ndugu yako wale amejaliza na hali gani?
Bongo penye hapa.
Hujapata kuwasiliana hata kidogo?
Sijamuona. Mmemwona jana?
Medali hujamuona.
Mimi nimemwona.
Tafuta wewe ni mtoto karibu kidogo, labda umuulize kaka hali alionayo sasa hivi.
Yule kashazoea. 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 Hivi niulize swali. Hii timu iliyoanza leo mkiangalia vizuri haiwakumbushi Mbangula? Ile timu iliyoanza leo. Tuongee kizalendo hapa, tuongee kama nchi. Timu iliyoanza leo haiwakumbushi Mbangula vizuri kidogo. Timu si ile ile. Timu na mimi nakwambia zili kama sio dua za Yanga.
Kwa chuma tatu leo.
Kwa kwenye dua za heri mkono pia.
Kama sio dua za Yanga walikuwa wanakufa chuma tatu wa wale.
Kweli ni kweli.
Tumeomba sana. Sio kuna mmoja striker yuko na kipa ajue kama kaanguka sisi hao.
Na mchezaji anacheza kama nawaza mtu wake bwana.
Nchi yetu isipate aibu. Ndio sasa Yanga mambo yetu yamekwenda. Lakini tungewaacha wenyewe. Leo ilikuwa inna lillahi Leo ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna lillahi
Kaka mkubwa kazoea hizi shida.
Ameshazoea.
Amejali amezoea hizi shida.
Ndugu yangu ameshakuwa na uzoefu. Kama alipigwa mbili na Mbangula, machozi yakamtoka. Sembusa hili goli la Kiarabu ilisha.
Umejala hata ukimuingiza motoni anaweza asiungue.
Nusu ipi? Alafu kuna msanii wao mmoja anaitwa nani sijui nani yule?
Tundamani.
Bwana. Eti kaenda kuimba nyimbo imeanza tu wanaanza. Eti tumechoka jina la Mwakalobo. Mwakalobo for life, hii Mwakalobo ni for life. Yaani lipo sana kwao. Eti nyimbo tu inaanza wanaanza na masikitiko. Tumechoka kuitwa Mwakalobo, kumbe wanaumia Sasa tuwaite kwa sauti.
sana. Mwakalobo. Mwakalobo.
Tuwaite tena.
Mwakalobo.
Tumwambie tu ndania ni nani?
Mwakalobo.
Akatunge nyingine sasa. Nyie hamjaelewa kitu, waandishi hamjaelewa kitu.
Taarifa za ziara.
Una hasira? Hasira gani?
Uondoke kwa sababu hapo mimi naona kama bado mnasikia uchungu.
Uchungu bado. Tumwambie uchungu unaopata wewe. Uchungu unaopata wewe shehe. Nzuri ambulance hazijaondoka. Tunakuaisha Temeke.
Mpeleke Muhimbili.
Madokta watuambia uchungu wako wewe bado wiki mbili au bado siku mbili.
Ali bwana.
Tuambia watu. Tutamwambia usi ana uchungu. Tutamchukua hapa tutampeleka Temeke hospitali.
William kalia sana sio wapi.
Madokta tuambia uchungu huu ni wiki mbili au siku mbili. Mpaka sasa hizi niwaambie kitu. Nyie mmeona Gamondi pale. Mpaka sasa hizi ambacho hamjakijua. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi hawajui wafate kikosi cha msemaji au kikosi cha Gamondi, washapagawa. Yaani wale Mamelodi mpaka sasa hizi hawajui wasikilize kikosi cha semaji au kikosi cha Gamondi. Kikosi.